Na wenyeji wa eneo la Kerugoya na viunga vyake katika kaunti ya Kirinyaga wamelalamikia wizi wa mita za umeme ambao umekuwa ukiendelezwa kwa muda sasa. Wakazi hao wanasema jambo hilo linatatiza shughuli eneo hilo na huenda likaathiri utoaji wa huduma katika mji wa Kerugoya. Wamehoji kuwa huenda wanaotekeleza wizi huo wanauza mita hizo kwa bei za reja reja kutokana na hali ngumu ya kiuchumi. Wakazi wanasema kwamba kuanzia wiki iliyopita wezi hao wamekuwa wakifanya wizi huo usiku.
Shida ni kwamba kwa area hii kuna wezi wengi sana ambapo wanakuja kutuvamia usiku, wanakuja kutoa token na huwa wanakuja masaa kuanzia saa 9 saa 8 hivi, kwamba wanakuja wamejihami pamoja na bajanji. Bajanji ni bodaboda, wanakuja wanang'oa, kuna yule wa kung'oa na kupatiana pale nje ndio waweze kukimbia.
Wanafanya hii kazi kutoka saa 8 saa 9 na wanakuja na pikipiki, so wanakuja kwa wamejipanga venye hata mkiwakimbisha wamejipanga venye wataweza kutoroka. Na wamevamia side za Kirinyaga sana juu kuna plot kadhaa tumesikia watu wakicomplain wameibiwa.
Biashara zetu tunakuja asubuhi tunakuta mita imeng'olewa usiku na imeenda naye, na hiyo biashara imefanyika Kerugoya, Kagumo, Kerugoya, Kimuri, area hiyo yote mita imebebwa mingi sana, na watu wameripoti kwa police station Kenya Power, na kuna majibu tumeshapata mpaka saa hii. Hiyo biashara tunaona hao watu wanafanya hiyo kazi ni kama watu wa Kenya Power ndio wako na experience ya kung'oa hiyo waya, na Kenya Power inaweza tusaidia juu kwa kompyuta wanajua pahali hiyo mita inafanya kazi.